Nazungumza na wenye Mbeya yao hapa Mbeya katika kumbukumbu ya CCM Sokoine uwanjani hapa ikielekea mechi ya Simba anayekaribishwa na Tanzania Prisons. Upande wangu wa kulia ninaye mwana Prisons, shabiki wa Prisons kindakindaki kweli.
Kweli kabisa.
Uko vizuri?
Sana sana.
Lakini ninaye mwakilishi wa Simba hapa, ndugu yangu, habari yako?
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naanza kuzungumza na mgeni kwanza. Mgeni si ndio mmemkaribisha nyinyi?
Sawa sawa.
Kwema.
Kwema kabisa.
E bwana, Simba wametua hapa. Niambie uwanjani leo dakika 90 zitasemaje?
3-0.
3-0.
3-0.
Mnamfunga Tanzania Prisons.
3-0.
Mara mwisho kumfunga Prisons 3 lini?
Ni muda mrefu.
Muda mrefu. Leo historia inajirudia.
Ni muda mrefu. Leo wanapigwa 3-0. Yeah.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Tuko vizuri. Tuko vizuri. Mzungu yuko pale, Juma Mgunda kasimama pale.
Dejan wewe. Juma Mgunda, kuna mzungu, mambo yanakuwa safi.
Yes. Kuna mzungu, mambo yatakuwa safi kabisa.
Ndugu yangu, unatamani uniambie kikosi ambacho unatamani kianze leo?
Kikosi ambacho natamani kianze leo, kile kilichocheza Malawi.
Malawi kile.
Yes.
Kile Mgunda kikiweka kile mambo yanakuwa safi.
Kinatosha kabisa yani. Hatutaki mambo mengi.
Sawa, ngoja nirudi upande wa pili. Ndugu yangu anakwambia anakupiga 3.
Ya, wewe unafahamu uzoefu wetu watu wa prison. Huwa hapa.
Pira gwaride, pira kwata.
Na unajua vizuri kabisa kwamba sisi prison Simba hajai katisha hapa. Unajua uzoefu wetu.
Ndio.
Sisi lazima Simba ipate cha kwao hapa. Subiri tu.
Anaacha alama, anaacha, subiri kwanza. Kuna akishinda anapata alama 3.
Sawa sawa.
Mkisare anaondoka na alama 1, anaacha hapa 2. Mkishinda anaacha alama zote 3.
Sasa kabisa.
Anaacha alama ngapi Simba hapa?
Mimi nataka nikuambia ataziacha zote.
3.
Sisi prison hatuna matatizo. Subiria dakika 90 utaona mambo ya prison Mbeya.
Mechi iliyopita mlimfunga Simba hapa, watu wakasema oh, Simba kawalegezea ndio maana mkushuka daraja. Safari hii mapema mmewekwa mwanzoni.
Tena nataka nikwambie, sisubiria dakika 90 zitasema.
Dakika 90.
Prison kazi mbele, pointi 3 tunachukua hapa.
Magoli mangapi?
Kama kawaida tunachukua magoli haya mawili.
Baba, magoli mawili yote anafungwa Manula leo.
Haiwezekani.
Mawili.
Tanzania wani yule, kumbuka. Yule ni Tanzania wani.
Prison Tanzania wani amefungwa lakini amewahi kufungwa.
Sio mbaya. Kufungwa kawaida, hata Manchester wanafungwa.
Hakuna kipasi.
De Gea anafungwa, lakini leo hafungwi mtu hapa.
Kuna wana Simba wapo mitaa hii lakini bado hawajaingia uwanjani, unawaambia kitu gani?
Waingie uwanjani kwa spidi sana. Waje waone maajabu.
Ndio.
Tuko vizuri.
Tulikuwa tunazungumza na mashabiki wa Simba kule, alikuwa ananiambia bwana Juma Mgunda apewe ulinzi. Juma Mgunda. Kwa nini unamkubali sana Juma Mgunda nyinyi?
Ni kocha mzuri. Wewe umeona alikuwa timu ya Coast. Coast ilivyokuwa vile, haina wachezaji wa kimataifa, alikuwa anafanya vizuri. Kwenye Simba yuko vizuri sana. Atafanya vizuri.
Bwana hawa wanajisifia mpaka na kocha wao.
Tushuhudie maajabu.
Ya, mimi nataka nikwambie kwa uzoefu tulionao sisi prison.
Ni uzoefu kila kitu uzoefu tu.
Sikiliza, sio uzoefu. Sikiliza, sisi nataka nikwambie prison.
Ndio.
Siku zote hivi ninavyozungumza sasa hizi, Simba inatetemeka kwamba tunaenda Mbeya, point 3 tunaziacha Mbeya. Mambo ya prison hatuna mzaha. Subiria dakika 90. Kazi moja, tukiingia uwanjani tunacheza mchaka mchaka gwaride.
Gwaride.
Simba lazima aseme kwamba kichura kichura kichura, dakika 90 magoli mawili.
Mashabiki wa Prisons wanashangiliaga kule jukwani kule, pira kwata, wanapiga kwata dakika zote 90.
Yeah.
Ile inamaanishaga nini ile?
Maana yake sisi ni makamanda. Hatuna mzaha, tukiingia ni gwaride gwaride gwaride. Na timu yoyote iwe Simba iwe Yanga ikija hapa lazima icheze nini? Gwaride. Kwa hiyo sisi hapa gwaride wajiandae.
Inapigwa gwaride. Baba, upo tayari kupigwa gwaride?
Yaani wao watapiga gwaride, sisi taratibu. Watakimbia, watatoka jasho, sisi taratibu. Chama, kama unamfahamu Chama. Aya, akitulia pale katikati, wanaruka ruka, anapenyeza, mzungu anaweka wavu. Subiri baadaye.
Kweli atatokea?
Dakika 90.
Jamani, basi tukutane uwanjani.
Tukutane uwanjani.
Karibu sana.
Tukutane uwanjani.
Unaongea na Baba Gachi B kutoka Mbeya, Baba Gachi B, producer maarufu.
Baba Gachi. Sawa, na hapa naongea?
Unaongea na Mwalimu Kabango kutoka Jifunzeni High School, moja ya shule bora jijini Mbeya.
Ndio. Hapa Mbeya hapa.
Mbeya hapo ukisikia Jifunzeni basi lete mwanao pale.
Hajasoma.
Naam, aje some. Sisi tuko vizuri, ni secondary form 1 mpaka form 6.
Sekondari, primary.
Tuko pale.
Teacher.
Tuko vizuri pale.
Hapa nimezungumza.
Lakini pia mshabiki wa Prison.
Nashukuru sana. Endelea kufuatilia. Kuna mtu anakuja, umeona watu wanapiga jalamba, wana Simba mpo wengi.
Karibu, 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 karibu.
Njoo kwanza ndugu yangu, njoo tuongee kwanza. Hii nakushikia. Nakushikia mimi. Uko vizuri? Geukia kule tuangalie kule.
Niko vizuri.
Uko vizuri?
Vizuri, niko vizuri.
Niambie, umekuja uwanjani kutazama kikosi cha Simba Sports Club kikicheza na Prisons. Dakika 90 zitakuwaje mara baada mara ya kutamatika?
Sisi ni timu ambayo ni kubwa, timu ya kimataifa, ni timu ambayo sisi hali hali wenyewe tumewapiga.
Al Ahly Waarabu, mabingwa Afrika.
Waarabu wamelala mabingwa Afrika. Tumewapiga da. Tumeenda kule kwao tumetoka draw. Sasa hawa nani hawa Prison ni nani? Hawa tutawapiga goli kama zote. Yaani siwezi nikaongea nao hawa.
Ndio.
Asukila jana nimemsikiliza amejitamba sana Asukila. Ulikuwa unaongea naye wewe mwenyewe mwandishi wa habari.
Amejitamba kweli. Sawa. Sasa kama yeye anasema ni koma kumwanya, sisi hilo hatujui. Watakula bao za kutosha.
Watakula goli nyingi.
Goli nyingi za kutosha ni kuanzia 2 na kuendelea. Mimi kwa jina naitwa Patrick Chuma Mwambene.
Patrick Chuma Mwambene.
Natokea bodi la wajanja Tunduma.
Tunduma.
Tunduma kaka.
Kutoka Tunduma mpaka hapa.
Mpaka hapa kaka.
Umetoka Tunduma. Hebu rudia tena, umetoka Tunduma.
Nimetoka Tunduma, boda la wajanja Tunduma.
Mpaka hapa Sokoine.
Zambia, mpaka Sokoine hapa.
Umekuja kumtazama nani?
Mimi cha ambaye nikuja kumtazama, cha kwanza mimi mzee wa kunyunyiza.
Pape Ousmane Sakho.
Chama pale. Anaenda pale. Anampasia pale fili. Go!
Nakubali mwanangu wa Tunduma. Ngoja nizungumze na ndugu zangu wengine huku. Baba, huyu ana mambo mengi. Huyu ana mambo mengi. Endelea kufuatilia Mpenja, tupige.
Baraka Mpenja mwanangu.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow.